Jumanne njema, Jumanne ya baraka, asubuhi njema ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, nasi hapa tuko wazima. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ambapo tutaweza kuendelea na mtumishi wake Pastor Kivuva akaweze kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Basi mpenzi mtazamaji, na kusabai tena katika jina la Yesu Kristo, na ni ombi langu kwamba unazidi kubarikiwa neno la Mungu kupitia kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Na asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na kabla siyasoma, na tupate kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu, na kushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Wewe ndiye wa Mungu, wewe ndiye uliyetuumba, na tunakushukuru kwa sababu ya siku ya pili ya juma. Na Bwana Mfalme, vile unavyotuongoza, tunakuomba Bwana Mfalme ukazidi kuwa pamoja nasi wiki hii, na ukabariki mtazamaji kila wakati anapoamka, na akuone ukiwa Bwana, akuone ukiwa Mungu, na azidi Bwana Mfalme kubarikiwa neno lako. Bwana, tuongoze kwa wingi wa rehema, na tuongoze kwa sababu wewe ni Bwana Mungu wetu. Bariki yule mgonjwa, bariki yule ambaye anakuhitaji na mahitaji yake yote Bwana mkidhie, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi kwa kila jambo na kwa kila hatua Bwana, na hili neno lako likaweze kusambaa kwa watu wako na likaweze kuwa ya baraka na ya kufaidi watu wako, kwa sababu Bwana Mfalme ulituita kwa ajili ya kusambaza injili yako na kuweza Bwana kuhubiri habari njema. Wewe ndiwe Mungu, tusaidie na utulinde na utuongoze na ukatuinue, kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ni ile ya 3 mstari ni wa kwanza hadi wa 6, na ningependa tuanze na kusoma. Basi Petro na Yohana walikuwa wanakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete kutoka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, haya maandiko najua pengine uliyasikia, na pengine habari hii ya huyu mtu ambaye alikuwa kiwete pengine unaifahamu. Na neno la Mungu limetangulia kusema ya kwamba ulikuwa ni wakati wa kwenda kusali. Na Petro na Yohana walielekea hekaluni, walikuwa ili kwamba waweze kupanda waende hekaluni wakaweze enda kuomba. Asubuhi ya leo ningependa tujifunze kumngoja Mungu, kwa sababu siku yako itafika. Mngoje Mungu kwa sababu siku yako itafika. Mpenzi mtazamaji, huyu kiwete kila siku aliwekwa pale malangoni mwa hekalu ili kwamba aweze kupewa msaada na watu waingiapo hekaluni kuweza kuomba. Na kwa sababu ilikuwa desturi ya watu kuingia hekaluni, kwa maoni yangu naona walikuwa wanamwekea kitu mahala alikuwa ameketi, na kwenye kifaa kile ambacho pengine alikuwa nacho, Walikuwa wanatumbukiza kitu pale. Mara kwa mara unapotembea kwenye mitaa unaweza kutana na watu wa namna hiyo. Katika miji mkuu utaweza kukuta watu ambao hawajiwezi, wamewekwa mahali na pengine wanatarajia wale watu wapita njia waweze kuwatunuku, waweze kuwapatia kitu ama kitu chutu chakula, na wanawekwa pale ili kwamba wakati unapozidi kuenda waweze kupata kitu, kwa sababu kuna watu wenye huruma, na wanapoangaliwa na watu wale walio na huruma wanaonewa huruma na wanapewa kitu angalau wajimudu katika maisha yao. Na kwa sababu ya ule wakati wa kwenda kwa maombi, kiwete aliweza kuwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni kama vile ilivyokuwa desturi ya wao kuweza kuingia katika hekalu na kuweza kuomba mwendo wa saa 9. Na yule kiwete alipowaona, maandiko yamesema ya kwamba alitarajia hao watu watampatia kitu, na alisema kwa roho yake, hakika watu vile nawaona hawawezi kukosa kitu cha kunipatia, pengine dhahabu, pengine fedha. Lakini andiko la Mungu limesema ya kwamba Petro walipofika pale walimkazia macho. Pengine kwa maoni yangu naona Petro alitambua kwamba siku ya huyu mtu imefika ya kuweza kutolewa pale katika ile situation yake ambayo yuko, katika ile hali ya yuko, aweze kubadilishwa, na badala ya kukaa pale azidi kuomba, azidi kuombaomba, wakaona ni vyema waweze kumtendea jambo. Na maandiko ya Mungu limesema wakamkazia macho na wakamwambia, sisi hatuna, angalia, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Lakini watumishi wa Mungu walikuwa na nguvu spesheli, walikuwa na nguvu za kuweza kumtoa yule mtu katika hali hiyo aliyo, waweze kumleta katika hali nyingine. Na andiko la Mungu limesema, ukiendelea kusoma utaona alishukuru kwa sababu alirukaruka na kuweza kuingia katika hekalu pamoja na wao. Mpenzi mtazamaji, huenda pengine umekaa kwenye shida kwa muda mrefu, huenda pengine hata umaskini umekukaba kiasi cha kwamba hata kumwabudu Mungu ni kwamba kuna kushinda. Ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji, na niweze kukuambia kwamba siku yako itafika, kwa sababu majira na wakati wa Mungu ndio unakuwa mwafaka katika maisha yetu. Ningependa ujitie moyo katika hali yako uliyo sasa, katika hali yako uliyo sasa, uweze kujua kwamba siku yako itafika na Mungu mwenyewe ataweza kujidhihirisha kwako, na utaweza kuona Mungu akitenda makuu na ajabu ndani ya maisha yako. Usiwe na hofu. Haijalishi hiyo shida umepitia kwa muda gani, haijalishi hiyo shida imekukumba kwa kiasi gani, haijalishi umeenda kwa hiyo shida ama umetembea kwa hayo matatizo kwa muda gani, lakini kunaye Mungu ambaye anajua shida zako, kuna siku itafika kikomo. Shida hiyo uliyo nayo kuna siku ambayo itafika kikomo, na utaweza kuona Mungu akitenda, kwa sababu ile kiwete hata alikuwa tarajia kupewa tu, kupatiwa, kupewa msaada na watumishi wa Mungu. Lakini Petro akamwambia, tazama, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho, Mungu ako na vitu vya dhamana sana kuliko fedha na dhahabu. Kwa sababu kuna wanadamu hata wanafurahia na ni vizuri Kuwa na vitu ni vizuri, lakini Mungu ana vitu vya dhamana vinaweza kukusaidia katika maisha yako. Mungu ana vitu vya kukusaidia na kukulinda vya maana, kwa sababu kiwete ambaye alikuwa amekaa pale muda usiotajika, alikuwa amekaa pale muda mrefu, na ilikuwa desturi watu pengine walikuwa wanamleta pale ili kwamba aweze, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamleta ili kwamba aweze kupewa msaada. Lakini Petro na Yohana walimpatia kitu cha dhamana, wakaweza kumtoa katika hiyo hali, na pengine kama alijikaza aliweza endelea na maisha na kujituma katika mambo yake na akaweza faidika. Mpenzi mtazamaji, usilie kwa hiyo shida uliyo nayo. Usione shida zako zimekusumbua zaidi hata ukatamani kufa. Kuna siku Mungu atakutoa katika hiyo hali na atakupatia kitu cha dhamana na atakuinua uweze kuona nguvu zake. Bwana akulinde, Bwana akuongoze na akuneemishe, ili kwamba kila wakati ujue ya kwamba unamngojea Mungu na siku yako itafika. Siku yako itafika, hata kama itachukua muda gani, hata kama itachukua muda mrefu hivi, ujue ya kwamba siku yako itafika na utaweza kumwona Mungu akitenda mambo mema na makuu ndani ya maisha yako. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakuinua, tunasema asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Tumeona kiwete yule alikuwa amewekwa kwenye mlango ya hekalu Bwana Mfalme, na vile alivyokuwa anakaa pale na kuweza kuomba omba msaada kutoka kwa wale walikuwa wanaingia kwa hekalu. Na Bwana Mungu wangu, siku yake ikafika, na Bwana Mfalme ile hali yake ikabadilishwa, na yule kiwete akaweza simama na kufurahia maisha kama watu wengine. Hivyo basi na kuomba ili kwamba ukamsaidia mtazamaji wetu, pengine amepitia muda mrefu wa shida na matatizo ya hapa na pale. Naelewa ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza tatua shida zetu, na siku ya mtazamaji wetu yule ambaye amekaba na shida zake, Bwana Mfalme, itaweza fika na ataweza kuona mkono wako na ushindi wako utakuwa juu yake. Bwana, bariki mtazamaji na muongoze kwa hali zake zote, na aweze kukuona ukiwa Mungu, kwa sababu wewe ndiye Bwana. Tubariki neno lako na uzidi kutusaidia, uweze kutuinua katika hali zote, na tukiona nguvu zako tutazidi kusema ni asante, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinda mchana wote. Na Bwana Mfalme, tukiona jioni ya leo Bwana Mfalme, kumbusha nyoyo zetu kusema asante, kwa sababu wewe ni Bwana. Ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Bwana akubariki mtazamaji, na uzidi kubarikiwa na hili neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na ni matumaini yetu kwamba Mungu atazidi kukuinua na kukutoa katika ile hali. Umngojee Mungu, utaweza kuona nguvu zake. Bye bye.
Mtazamaji wa Undugu TV, tumeweza kuhimizwa ya kwamba tuweze kungojea siku yake Mwenyezi Mungu, maana siku yako itaweza kufika. Basi endelea kuwa na matumaini ukiamini ya kwamba ipo siku, kuna wakati, na kesho yako ni kubwa kuliko jana, kuliko leo. Kesho yako ni kubwa sana. Endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba ipo siku. Hilo ndilo neno ambalo ninakuachia kwa siku ya leo. Ukitembea, ukiwa mahali popote pale, endelea na kukumbuka na kusema ya kwamba ipo siku. Siku yako ikifika, utaweza kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu, utaweza kuona yale majibu kutokana na yale maombi umekuwa ukiomba, na usiweze kuona ya kwamba ni kama Mungu ameweza kukusahau, ameweza kukuacha. Bado Mungu anakujua kama mwana wake, Mungu anakujua kama mtoto wake, na hajakuacha kamwe. Ipo siku, siku ile ambayo ni yako na Mungu ameiweka kwa sababu yako. Kuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kukulinda, Mungu akaweze kutembea pamoja nawe. Tupatane tena hapo saa 3:30 jioni Ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha. Bye bye.